Halo, habari tena za muda huu, ninakusalimia mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki tena kinachoendelea. Kipindi chetu ni Inuka katika Uchumi na Biashara kwenye TV yetu hii ya Masoko na Biashara TV. Ni mimi tena ninayekuletea mfululizo wa masomo haya, Cosmas Mathias. Nipo karibu nawe hapo ulipo, karibu ili uweze kusikiliza pamoja na mimi. Somo letu la leo linasema nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi. Katika vitu vingi ambavyo watu wanafeli katika maisha, mipango yao, ratiba zao, ndoto zao, maono yao na vile hasa wanavyopaswa kuvifanya ili viweze kutekeleza azima ya mafanikio yao. Wanafeli katika sehemu moja au nyingine, lakini sehemu kuu ambayo inasababisha watu kufeli ni kwenye nguvu ya maamuzi. Maamuzi ni sehemu ya nguvu kubwa sana ya kila mtu anahitaji mafanikio. Kama ukiamua maamuzi magumu kufanya jambo fulani linaweza kukufikisha kufikia katika mafanikio yako, basi mafanikio yako utaweza kuyapata. Lakini kama hujatambua nguvu iliyo katika maamuzi, huwezi kufanya kitu chochote kikaweza kufanikiwa, sababu utasubiri wakati na wakati utakukimbia. Wakati hauwezi kusimama, wakati huo unakimbia na unatembea. Kwa unapokaa kusubiria muda fulani, mtu fulani, mtaji fulani, jambo fulani, mkopo fulani, unachelewesha muda wako, unachelewesha ndoto zako na maono yako. Kwa nini? Ni kwa sababu unasitasita, kwa sababu hauna nguvu ya maamuzi. Yako maamuzi ya aina mbili. Yako maamuzi ya kushinda na yako maamuzi ya kushindwa. Yako maamuzi ya kufanya na yako maamuzi ya kutokufanya. Yako maamuzi ya kupambana na yako maamuzi ya kukaa chini kutokupambana. Sasa watu wengi wasiochukua maamuzi wamejitengenezea maamuzi tayari ya kukaa chini wao wenyewe. Kuna mcheza movie maarufu wanamuita John Wick. John Wick yeye aliwahi kucheza movie moja ambayo alikuwa kama ni mwanajeshi, lakini baadaye alistaafu, lakini baadhi ya watu walikuwa wanataka tena kama arudi tena katika kazi ile alikuwa anaifanya mwanzoni, lakini aliachana kabisa na kazi hiyo, aliamua kwenda katika fani nyingine ya kuchimba madini. Katika kuchimba madini alifanikiwa kupata baadhi ya madini. Sasa kipindi anatoka machimboni au vijijini anakuja mjini, alikutana na baadhi ya jeshi la kama Wajerumani hivi au Waingereza, alikutana nao. Katika hali ya mapambano aliweza kushinda pambano si moja au la pili au la tatu, lakini baadaye bahati mbaya walimkamata. Walipomkamata walijiuliza maswali sana. Kwa nini walimpiga risasi? Kwa nini walimtesa? Walifanya vile na walihisi kabisa ameshakufa, lakini mpaka sasa hajafa. Katika makundi walionayo, mwanamke mmoja alijibu jambo moja. Alisema yule pale si kwamba hafi kama wanadamu wengine ambavyo wanavyokufa, ila kwa sababu yeye alikataa kufa, aliamua kuishi, yani aliamua kusurvive. Watu wengi wakiamua kufanya jambo kutoka kwenye dhamira yao ya ndani kabisa, huwa wanaweza kufanikiwa kwa wakati wote. Karibu kila mmoja unaweza kuona amefanikiwa, amekuwa bilionea, amekuwa mtu tajiri, ni yule aliamua maamuzi magumu ya kufanikiwa. Ukiwa na maamuzi ya kufanya liwe na liwe, sina mtaji lakini nitatafuta mtaji nitapata ili nianze. Ukiwa na maamuzi ya kusema hata mtaji huu ni mdogo, nataka nianze, hata kuuza karanga, hata kuuza biskuti, hata kuuza korosho, lakini naamua kufanya, naamua kushinda mtihani, naamua kuajiriwa, naamua kutokuajiriwa, nafanya kazi, basi utaona mafanikio yako yakija kwa urahisi. Watu wengi wana maamuzi ya kushindwa, na ukiwa na maamuzi ya kushindwa kwenye maisha yako, basi upate hakika utashindwa daima. Lakini ukiwa na maamuzi ya kushinda, basi upate hakika utashinda. Kitu kikubwa, watu wana maamuzi yale ambayo ya kwao wao wenyewe. Kuna mifano mingi ya watu walioamua kushindwa walishindwa, na watu walioamua kushinda wakashinda. Kuna mcheza movie pia mmoja maarufu. Huyu mcheza movie anachezaga movie tunaziita pengine za tungeweza kusema kama movie za hatari. Yaani miongoni mwa watu 10 wanaocheza movie za hatari lakini wenye mafanikio makubwa ni pamoja na Tom Cruise. Tom Cruise ni mcheza movie lakini amecheza movie nyingi za kihatari na za kuhatarisha maisha yake. Na movie zake zimekuwa hai za kuweza kutisha. Kwa nini? Ni kwa sababu aliamua kufanya hivyo. Aliweka maamuzi. Na unapoweka maamuzi lazima ujue kuna nia uliyoinuia kufanya kitu fulani.
Watu wengi wanafeli katika biashara, watu wengi wanafeli katika maisha, watu wengi wanafeli katika ndoa, watu wengi wanafeli katika masomo, ni kwa sababu wameamua katika maamuzi moja au lingine kuwa vile walivyo. Maamuzi yalinifanya mimi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna wakati tunaweza tukapita changamoto nyingi, lakini inategemea na unaamua maamuzi gani kuweza kufika katika ndoto zako, kuweza kufika katika malengo yako. Watu wengi mwanzoni mwa mwaka huu wana malengo mbalimbali. Kila mtu ana malengo yake. Lakini malengo haya yanaweza kafika mpaka mwisho wa mwaka hujaweza kufanya na kuthibitisha au kulikamilisha hata moja. Kwa nini? Si kwa sababu umeshindwa, ila kwa sababu umeamua kushindwa. Lakini ungeweka maamuzi ya kushinda, ungeweza kushinda kirahisi sana. Yako mambo mengi unaweza kufanya, lakini ukikataa kufanya utaweza kufanya, lakini ukikubali kufanya utaweza kufanya. Si kila aliyoshinda kwa sababu alipita katika mazingira rahisi. Wengine walishinda ni kwa sababu waliamua kushinda, hata kama kulikuwa na mazingira magumu, hata kama kulikuwa na changamoto ngumu, lakini aliamua kushinda. Ili kuweza kuwa bilionea, lazima uamue kuchagua kuwa bilionea, na si kirahisi, lakini kuna changamoto unabidi uzipitie na uweze kuzifikia. Ndio maana nimeandika kitabu cha Nguvu ya Maamuzi kitachokusaidia. Nimeandika pia kitabu cha Bilionea Bosi Bosi Milionea ambacho kitakusaidia. Masomo haya yanaweza kuendelea, lakini pia unaweza kuyafuatilia kwenye vitabu vyetu, yataweza kukufikisha hatua nyingine na nyingine na nyingine ili kuweza kufanikiwa. Na sasa hatuna la ziada, tukutane tena kwenye vipindi vingine. Lakini tutajie namba zangu ambazo zitakusaidia kuwasiliana na mimi, ushauri na mambo mengine. Tunashare mambo mbalimbali ya kibiashara, masoko na vitu vingine. Hebu andika ni 0766 68 14 11. 0766 68 14 11. Karibu tukutane tena kipindi kingine. Asante.